Waarabu wameumia. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa kocha mkuu wa Young Africans, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera. Ina maana kubwa sana kauli hii ambayo Zahera ameweza kuizungumza, ama kauli ambayo ameitoa Zahera inawezekana ikawa na nguvu kubwa sana kwenye wakati huu ama kwenye kipindi hiki ambacho Young Africans wanaelekea kucheza mchezo wao mkubwa sana wa kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu sana kwenye mastori ya town ya kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa tayari mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na utakuwa umeungana na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na mastori haya kwa urahisi zaidi popote pale ambapo utakuwepo. Niazime sikio lako na macho yako kwa kuweza kutazama taarifa hizi na kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Waarabu wameumia ni kauli ambayo naweza kusema kwamba ya ushindi inaweza kuwa hivyo kutoka kwa kocha mkuu wa Young Africans, na mzungumzia Papa Mwinyi Zahera ambaye ana imani 100% kwamba ataibuka na matokeo ya ushindi na kile ambacho amekisema kwamba atajitahidi vyema yeye pamoja na benchi la ufundi kuweza kuhakikisha kikosi ambacho atakipanga basi kinatumia vyema faida ya uwanja wa nyumbani ama faida ya kuwa kucheza mbele ya mashabiki na kucheza mbele ya watu ambao wanaisapoti timu hiyo kwa ujumla. Na anasema kwamba Waarabu wameumia. Ndivyo ambavyo kauli hiyo imetoka kutoka kwa benchi la ufundi kwa Young Africans ambalo liko chini ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, baada ya kuweka bayana kuwa wanazo taarifa zote muhimu juu ya wapinzani wao Pyramids Football Club ya kutokea pale nchini Misri. Young Africans ambao wana moral ya hali ya juu na nzuri baada ya kushinda mechi zao mbili za ligi kuu bara, watakuwa wenyeji wa Pyramids katika mchezo wa kuweza kuwania nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika siku ya Jumapili. Mechi hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu na wanayanga, wa mashabiki na wanachama kwa ujumla mitaa Twiga na Jangwani, lakini pia mashabiki nchi nzima Mwanza na popote pale Tanzania. Mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Taifa CCM Kirumba, huku tayari kiingilio cha chini kikiwa ni shilingi 7,000 tu za Kitanzania. Maanake ni kwamba hivi ukipiga dili kesho mpaka kesho kutwa tayari utakuwa umefanikiwa na utajitokeza kuweza kuisupport Young Africans kwenye mchezo huo muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Kocha msaidizi wa Young Africans Noel Mwandila, raia kutokea pale nchini Zambia, ametuambia kwamba tayari wamepata taarifa zote muhimu kutoka kwa wapinzani wao ambazo walikuwa wanazitaka baada ya kuweza kuwafuatilia kwa muda sasa. Amenukuliwa akisema hivi: huu ni mchezo muhimu kwetu kama ambavyo tumekuwa tukiipa umuhimu michezo yote ambayo tunacheza, iwe ligi au michuano hii ya kimataifa. Tunajua nini tunakitaka na tukifanye kwa namna gani. Uzuri ni kwamba tumepata taarifa za wapinzani wetu na tutazitumia kwa ajili ya kuwamaliza siku hiyo. Kitu cha msingi sisi kuendelea na mazoezi yetu, lakini pia kuwa wamoja kwa ajili ya kushinda. Swala la kwamba tumewaona au hatujawaona hatuwezi kuweka wazi kwa sababu inabaki kama siri ya benchi la ufundi, ila kitu cha msingi ni kwamba wachezaji wetu wanajiamini kwa sababu ya kushinda mechi zetu mbili zilizopita za ligi kuu mbele ya Coastal Union na Mbao Football Club. Amemalizia hivyo kunukuliwa kocha msaidizi wa Young Africans na mzungumzia Noeli Mwandila, kocha ambaye amepewa majukumu ama alikuwa akikinoa kikosi hicho kwenye michezo kadhaa ya ligi kuu ambako kocha Mwinyi Zahera alikuwa amepatiwa adhabu, lakini sasa adhabu hiyo tayari imeshakwisha kumalizika. Hebu niambie maoni yako ni yapi? Unakubaliana na asilimia ngapi na benchi la ufundi la Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo? Anasema kwamba tayari wameshazisoma mbinu na wameshawafuatilia kwa karibu kabisa wapinzani wao. Kwa hiyo kilichobaki ni wao kuweza kupata matokeo ya ushindi na kuweza kutumia vyema faida ya uwanja wa Nyumbani. Andika maoni yako, halafu mimi nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na mastori yote ya kimichezo hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu na mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufanikiwa kupatiwa taarifa hizi na ripoti mbali mbali. Kwa sasa naweka nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, nikutakia wakati mwema na ufuatiliaji wa taarifa nyingine ambazo zitaendelea kukufikia.